Hello guys, welcome back to Kenya 360 News. Na tumepatwa na shocking news about the death of Shalkido, na ndio tunataka tukuambie from A to Z what really happens to Shalkido, vile alipata pikipiki ile yake mpaka kifo chake. We, nakwambia mambo yamechemka hapa kwenye social media kwa sababu you can't imagine Shalkido hiyo pikipiki alipata after hata hajamaliza 2 weeks, and right now hiyo pikipiki ndio imemuua. That pikipiki ni ile yenye alisapotiwa na Obinna TV wakiwa na Eric Omondi wakamsurprise nayo after kukua kwa street akiwa amesuffer for long long many years, akiwa analala nje bila kitu ya kukula ama kukunywa. Na alipofanya interview na commentator ilitrendigi akilia anataka kwenda Obinna Show, na vile alienda Obinna Show kufanya story yake, ndipo alisponsiwa na akapata pikipiki ya TVS, na hiyo pikipiki hata hajamaliza weeks. So hiyo pikipiki ndio imemuua, na watu huku kwenye online wametoa comments mbalimbali, na tunataka tukuonyeshe ni nini haswa kiliua mwenda zake Shalkido. So fuatana na hii video mpaka mwisho, kwa sababu tunakueleza A to Z vile alipata hiyo pikipiki mpaka kifo chake. Shalkido akifanya interview na commentator alionekanaga mwenye depression kubwa, akilia huku akisema alikuwa akitaka kujua vile life imepeleka. Amejaribu kufanya hustle hazifanyiki, magonjwa amekuwa akimwandama mpaka ilikuwa imefika mahali anataka kucommit suicide. Hiyo ndiyo maneno yenye alisemaga kwa interview yake wakiwa na Obinna. Alisema alikuwa amefika mwisho mpaka anataka commit suicide, lakini Obinna Show, mafans wa Obinna walijicome together na Eric Omondi wakamkombolea one bedroom house na wakamnunulia mpaka pikipiki ya TVS, pikipiki ambayo hajakaa nayo sana for 2 weeks. Na you can't imagine hiyo pikipiki yake yenye alisurprise nayo ndio aligongwa nayo wakati alikuwa anatoka show Thika. Aligongwa na gari na gari ikapotea, ambapo aliumizwa sana kwenye kichwa akapata brain damage, kichwa ikapasuka, na ikifika hivi 6 maleo ndio familia imeconfirm
Celeb alikuwa ametoa more than 20 hit songs. Manze akiwa sasa analala nje, akiwa ana maisha mzuri ya kuli fiti, anaishi tu maisha tu ya omba omba. Na kuna huyu blogger moja mwenye ametrend sana, anajulikana kama Commentator 254. Commentator ndiye alienda akafanya story ya Shalkido, na hiyo story ika air sana hapa online. Vile commentator alifanya ile story ya Shalkido, Shalkido alikuwa analia akisema analala nje, amekuwa akilala nje, hana hata kitu ya kukula. Vile waliachanaga na Silas Gang, alipataga mtoi, mtoi hana kitu ya kukula. So Shalkido maisha ikamgonga vibaya sana, na alikuwa analilia watu vile watakuja kumsaidia, kwa sababu alikuwa ametry up hata kujimurder, kujiua, kwa sababu ya vile life ilikuwa imempeleka hard. So Shalkido wangu, vile alifanya hiyo interview na commentator, hiyo interview ilienda viral, na kuna mahali aliomba kama anaweza pata chance kwenda Obinna Show, na kila mtu anajua obvious Obinna Show is one of the greatest show yenye ina host wasanii, ina host politicians, na juu Oga Obinna anaga wivu ama nini, Oga Obinna alimuita na akamwambia, "You are very very welcome kwa show yangu, we ni mtu wangu na nitakusupport vile unataka." So vile Shalkido alienda kwa show ya Obinna, vile alienda kwa show ya Obinna ndipo alianza kusema vile amekuwa akitamani kupata at least hata pikipiki, vile aone vile itakuwa inamsaidia kwa earnings zake, vile atakuwa anapata kitu ya kukula. Oga Obinna obvious mnajua si mtu wa wivu ama sio mtu wa nini. Oga Obinna akatoa paybill na yani tu from nowhere Eric Omondi akaona hiyo story na akakuja aka support na akapata pikipiki ya TVS. So hivyo ndio Shalkido alipata pikipiki yake. Na from hapo Shalkido vile alifanya show kwa Obinna Show, Obinna amekuwa akimsupport sana juu tunaona mpaka Obinna alimchukulia one bedroom house pale Mwihoko. Ukiangalia mpaka kwa Tumbili, Tumbili amefanya house tour ya Shalkido 2 days ago na ime 2 days ago pale Mwihoko. 2 days ago alifanya interview na Shalkido, na Shalkido alikuwa anaishi pale Mwihoko penye alihamia, amenunuliwa vitu mpya manzi, pikipiki mpya. So boys alikuwa ameanza kufanya mboka vizuri, ameanza kufanya mboka yake vizuri. Lakini shetani ni nani? Leta, wacheni kwanza turudi na nyuma tuseme like uchawi ni kama kitu real. Uchawi ni real. Kwa nini niseme uchawi ni real? Shalkido ni kama alikuwa amerogwa kwa usanii wake, kwa sababu this guy is very talented. Kuna ngoma zote zenye Shalkido ameimba zote ni hit song. Vile Shalkido aliacha kuimba Gengetone, alikamigi kwa Mugithi industry na alitoaga hit song moja sana ya Mugithi ambayo inaitwa Guda Gurume. Na vile huyu boys amekuwa kistruggle, amestruggle sana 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 kwa industry, kwa sababu apart from hata hiyo ngoma kuhit pale kwa Mugithi, bado kuraise pesa za kukula imekuwa ni shida sana. Hata ukicheki kwa online imekuwa shida sana sana kwa Shalkido kuraise money. So Shalkido vile amekuwa ni kama kuna mtu alichukua nyota yake ya usanii, unaona? So vile Shalkido amekuja kushikwa mkono na Oga Obinna for the second chance na Eric Omondi, ule mchawi ni kama akufurahia, akaona this guy now atarudi back to his feet, Akaona ni kama Shalkido akirudi kwa back to feet maisha yake itamwendea poa. Hii ni pikipiki mpya, hii ni nyumba one bedroom. Huyu ni mjamaa ameanza kuenda show baada ya miaka kadhaa bila kuanza kuenda show. Juu last show yenye alifanya ni yenye walikuwa na Obinna na walikuwa Thika show, na vile waliachana na Oga Obinna ndipo alienda akapass. Unaona? So first of all we need to big up Oga Obinna. Oga Obinna tunam big up, tunam big up, tunam big up sana kwa sababu yeye ndiye alikuwa the first content creator mwenye alishika Shalkido uhai wakati alikuwa analia akiwa uhai. Big up to, tuna salute sana Oga Obinna, alisupport huyu jamaa wakati alikuwa analilia mtu yeyote akuje kumsupport, lakini hakupata, lakini Oga Obinna alijitokeza. Apart from watu wanapiga Obinna mawe hapa kwenye online, we need to respect Oga Obinna kwa sababu Oga Obinna alisaidia Shalkido sana sana sana. Hata Obinna, hata familia inajua vile Oga Obinna amesaidia Shalkido. Shalkido alikuwa ni mtu useless, mtu yani alikuwa ni mtu alikuwa ame lose hope manze. Industry ako na jina lakini ana hata pesa, unaona? So Oga Obinna akamchukua kama brother, na Oga Obinna alikuwa amefurahia progress ya ule boys. Imagine hata after kufanya show kwa Obinna show, aliitiwa show Lamu na akapiga ile show fine, lakini hao wachawi wenye ma dreams killer, dreams killer sijui wanatakaga nini. Waliona huyu boys ni kama atajisaidia sana ama atasaidia familia yao sana. Dreams killer wakaona enyewe wacha waue huyu jamaa. You can imagine after a wonderful show enye walikuwa na Obinna ya Saturday. Saturday wametoka show vizuri, Oga Obinna na Range Rover yake pale, Shalkido na hiyo nduthi mpya yenye alibuy hiyo manze. Obinna aliamua, juu we ni friend yangu, we ni kijana wangu, wacha nikushike mkono na nikujazie mpaka hii nduthi mafuta. Obinna yeye mwenyewe akaamua kujaza nduthi mafuta, akamwambia ile pesa ulikuwa nayo kidogo kijana, wewe ndio ujile manze, but hii mafuta nimekuwekea itakusukuma wiki mzima. Yani Oga Obinna from the bottom of the heart manze, ameshika huyu youth man. Ameshikilia sana Shalkido manze, ameshikilia sana Shalkido kwa watu wengi sana. Oga Obinna apewe respect manze, ameshikilia huyu kijana, hata ni vile tu accident, yani accident inapataga tu mtu. Obinna amefanya part yake sana kwa Shalkido. So mi naambia wasee wenye wanapiga Obinna mawe akisema sijui ati anamtoa amelimtoa sacrifice, sijui watu walisema Obinna ati alifanya nini nini nini. Obinna alifanya one of the best. Obinna alifanya best yake yote ku make sure amesupport two boys. So Kuna watu walikuwa wanasema ati kwa nini Obinna angebeba Shalkido and yet ametoka kwa show ama kwa club sijui na alikuwa mlevi. First of all, hata ukicheki kwa hiyo video yenye ya mwisho walifanya, Shalkido anakaa ako fine sana kwa akili, akai mlevi, akai mlevi na baka wameongea poa sana. Hata ni Mungu sana Obinna alishoot ile video. Juu kama angekuwa na ile video watu wengi sana wangepiga sana Obinna. But mimi naambia watu wenye wanapiga Obinna, mnapiga Obinna kitu ya bure kwa sababu Obinna alisupport sana Shalkido. Unaona? Alishika sana sana Shalkido na akamsupport vile inafaa. Vile yani Obinna manze, I respect that gentleman. Mimi na respect Obinna sana kwa kusupport Shalkido. Kama si Obinna manze. Lakini shetani na yeye ni nani? Vile ameona Shalkido ameshikwa mkono ndio ana pick up manze. Boys wote wanakuja anaenda. Mi ile kitu yenye nitaombea tu nimefeel vibaya sana na kifo ya Shalkido kwa sababu Shalkido manze ni jamaa alikuwa na star bigi sana ndani yake. Amejaribu kustruggle kurudi kwa limelight, lakini ni kama kuna mtu alimkanyangia manze. Ni kama kuna mtu alimkanyangia manze. Kuna mchawi tu fulani alikanyangiaga Shalkido manze. Huyo mchawi aliona huyo ni Oga Obinna amemshika mkono, jamaa ameanza kupata show, jamaa ameanza kupata nduthi, jamaa amepata nyumba mpya, akaona ile tu poa tu ni ya mloge akufe manze. Kenya 360 News manze, tunasikia vibaya sana. Mi kaka Gathimiti ninasikia vibaya sana vile yani tumepoteza msanii mdedri, lakini kitu yenye mimi naambia wasi Obinna big up manze. Juu hata vile huyu jamaa alipata accident, wewe ndio ulikuwa kwanza kupigiwa na familia, kuonyeshana familia walikuwa wanapenda Obinna na waliona Obinna amesaidia kijana yao. Lakini kitu moja na mimi nitaambia my youth man, hizi pikipiki nazo manze, pikipiki ni kitu inaua ma youth man sana. Youth man ukibaia pikipiki wacha kupeleka, Wacha kupeleka pikipiki yako yote kama ni show off manze. Kwa sababu ujue hizi mili zenye tuko nazo hazinaga spare part. So unapata kama Shalkido alipata ile accident pale Thika Super Highway. Aligongwa hit and run, kichwa ikapasuka yote manze. Pikipiki haijamaliza hata 2 weeks. Pikipiki haijamaliza 2 weeks na kijana wetu amepass. But kitu tutasema manze, wenye walisupport huyu jamaa akiwa uhai, God bless sana manze. Na sisi tunasema Obinna manze, wewe ni msi wa maana kwa sababu tumeona apart from kushika huyu jamaa mkono na akapass, wewe ulifanya part yako kubwa sana. Part yenye wangi wangefanya, part yenye watu wengi wangefanya. Watu wengi walikuwa wanachekelea Shalkido wakati alikuwa analia shida, lakini wewe ulimpe shida, ulimpe shoulder ya kulean. Lakini devil manze, wale watu wako na mawazo ya ujinga ndio wanapiga Obinna, lakini watu wale mature enough wanaona Obinna alifanya part yake, alifanya part yake manze, unaona. So kenye tunasema tu tunaambia Obinna manze aache stress, Obinna akuwe na roho tu mfiti, Obinna asikuwe na depression, na wenye wana troll Obinna waache, kwa sababu Obinna alifanya kitu ya maana kusupport Shalkido. Kitu yenye tunaambia familia manze, wajipee nguvu, ni Mungu alipenda Shalkido sana, lakini mi kitu naomba tu manze, wacha wewe wenye wanauaga dreams za wasanii ama ma dream killer manze, Mungu awamalize, kwa sababu huyu ni mtu aliua Shalkido manze, huyu ni mchawi aliua Shalkido, aliona nyota yake tena imerudi manze, ile star yenye tulikuwa tumezima manze imekuja imeshikwa mkono na mtu mkubwa. Nimefeel vibaya sana na kifo cha Shalkido, but huko ni ndani ya Kenya 360 News manze, na tunasema Obinna alifanya part yake kubwa na hivyo tu ndio kumeenda manze. Tutazidi kuwajulisha vile hali inazidi kutembea manze. Kama kawaida, mimi naitwa Gathimiti Joe, nawapenda sana.